Okay, this is Rick Media, tuko hapa Cardinal Rugambwa Social Center ambapo leo ni issue ya Clouds Plus kuhusiana na swala zima la mwanamke shujaa. And by the way, ameshirikiana na Coca, ila here we got MWIJAKU, mmoja kati ya staff kutoka Clouds Plus, lakini pia ni msemaji ambaye tumezoea kumsikia katika matamko mbalimbali pia. Bro, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa, kwema, mzuri kabisa, nashukuru Mungu.
Eh bana, mzuka. Eh bana, MWIJAKU umekuwa ukipambania sana masuala ya wanawake and by the way unamuongelea sana HAMISA ukiwa unamtetea kwa mambo mengi na vitu hivyo tutaongea baadaye. Lakini for now, kwa nini huwa kitu kinakusukuma gani, kitu gani kinakusukuma sana kuweza kupambania sana wanawake?
Unajua mimi nathamini sana wanawake, ndio maana Coca-Cola na Clouds Plus walipokuja na mwanamke shujaa, kwangu niliona ndo sehemu sasa kweli ya wanawake kuanza kujua wanathaminiwa. Wanawake wanaanza kupata kile ambacho tulikuwa tunakipigania. Mimi ni miongoni mwa wanaharakati ambao nilikuwa nahakikisha kuwa watoto wa kike kokote walipo wanathaminiwa. Watoto wa kike chochote wanachokifanya basi wanapewa support. Sisemi support ya pesa. I hate mwanamke anaposema naomba support ya pesa. Mwanamke anaomba nafasi. Mwanamke anataka support ya kupewa nafasi. Ukishampa nafasi yeye atengeneze jina, akishatengeneza jina basi yeye apate pesa. Kuna vitu viwili natakiwa watu watofautishe. Kumsaidia mwanamke kumpa pesa haumsaidii, unamuua na unamdumaza. Lakini mwanamke ukimpa nafasi, maana ukimpa nafasi atatengeneza jina kwa sababu ya kufanya connection. Anapofanya connection maana yake tayari ameshatengeneza jina, kisha baadaye zinakuja pesa. Kwa hiyo niliona jambo analifanya nilifurahia sana. Lakini nilipata wakati mgumu kujua nia na madhumuni yao ni nini. Lakini nikaja kugundua kuwa wanataka kuonyesha kuwa mwanamke ana thamani kwenye jamii. Mwanamke ana value kwenye jamii. Mwanamke ana jambo anatakiwa kufanya ili kuhakikisha jamii inasonga mbele. Bila mwanamke hatuwezi kusonga mbele. Umeona leo kuna tuzo zimegaiwa. Wanawake waliopewa tuzo wote wanastahili. Hakuna mwanamke aliyepewa tuzo pale ambaye hastahiki. Wanawake wote waliopewa tuzo wanastahiki. Kuna mwanamama injinia mlemavu, kuna HAMISA MOBETTO, ukiacha mbali na hapo wakina mama wengi wamepewa tuzo. Unaona kabisa they have value, wana thamani. Na hawa waliopewa tuzo leo ni ishara tosha ya kuonyesha ni wanawake wa mfano. Tunao wengi. Na sio kama hujapata tuzo ukajihisi wewe sio mmojawapo, hapana. Coca wamekaa wametathmini kwa vipimo vyao wakasema tunaomba tumtumie huyu na huyu kwa sababu wanaangalia una impact gani kwa jamii. Kwa hiyo hili jambo lilofanya ni jambo la msingi, na ninaomba niwaambie Watanzania tuendelee kuwasupport wanawake kokote tulipo. Ukiwa na nafasi ya kumsupport mwanamke mmoja, jua umeokoa watu 1000 nyuma.
Okay. Kuelekea tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, kilele sasa cha siku ya wanawake duniani. By the way, wenyewe kama Clouds Plus mmeazimisha leo, au sio? Lakini ningependa kufahamu MWIJAKU kama MWIJAKU ameandalia nini wanawake, yeye kama ya personal.
Mimi kitu kikubwa nitakachofanya, nafikiri siku ya tarehe 8 tutazindua kitu. Nina jambo kubwa linakuja, nashirikiana na kampuni moja kubwa sana ya media ya habari na ni kongwe. Kuna jambo litakuja, lakini jambo litawahusisha wanawake 100%. Kwa hiyo siku ya tarehe 8 nafikiri nitaliposti na nitalizungumza, ambao hilo lina faida mwishoni wa mwezi wa 3. Kwa hiyo hilo ni jambo jema. Kwa tarehe 8 mimi binafsi kama MWIJAKU, brand ya MWIJAKU ambayo imesimama itakaa, itazungumza na watu wa Tanzania watajua nini cha kufanya kuweza kuhakikisha wana participate katika hilo.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji wa Rick Media na kuelekea siku ya wanawake, pia ningependa unipangie listi ya wanawake watano ambao naamini kwamba hawa ni wanawake mashujaa kwa upande wa MWIJAKU, hususan katika kiwanda chetu cha burudani.
Randomly.
Yeah, randomly, lakini mcheza kwenye kiwanda chetu cha burudani, iwe ni muziki, maigizo, yeah.
Randomly bila randomly, sawa. Randomly. Tukianza na namba 5. Namba 5 nampa Wema Abraham Sepetu. Ni mwanamke ambaye amejitambua kwa muda mfupi, amechange. Sasa hivi yuko anasimama kimsimamo. Wema sasa hivi ndio ana mapungufu, hamna binadamu asiyekuwa na mapungufu yake, lakini unaona ana focus, unaona anajielekeza katika kitu ambacho anahisi kina manufaa. Angalia sasa hivi anavyopromote app yake, unaona kabisa ni mwanamke ambaye ana malengo. Sasa hivi hagawi content, japo content anaipeleka sehemu husika. Wema amejitambua. Kwa sisi tunaojua thamani ya wanawake, ame add value kwenye maisha yake. Wema unamfahamu miaka 10 iliyopita sio Wema sasa hivi. Wema sasa hivi unampigia simu, unamwandikia message, anajibu kiutu uzima. Zamani unaweza kuwasiliana naye anajibu vile kifupi, sasa hivi anakujibia za saizi kaka. Maana unaona tayari mtu amemachua, ame add value kwenye maisha yake. Namba 4, Shamsa Ford. Shamsa Ford, kwa nini nasema yeye kwangu mimi ni namba 4? Kwa sababu alichokifanya ni kikubwa sana. Kutoka kwenye mahusiano ya ndoa alafu kuja kusimama mwenyewe na kufanikiwa ni kitu sio kitu chepesi. Alitoka akayumba, lakini amesimama na unaona sasa hivi mtoto wake yuko happy, maisha yake yako mazuri na anaendelea vizuri na maisha yake. Namba 3. Namba 3 bwana, huyu watu wengi nafikiri hawampagi nafasi. Tea.
Tea ni msanii mkubwa sana, lakini mimi nasema kwa sababu kwa nini ana nafasi? Yule anajitambua toka ameingia tasnia, toka amekuwa superstar amejitambua. Amekuwa mtu wa kujitambua, amekuwa mtu wa kujiheshimu. Namba mbili ni Alice the Cute, mke wangu. Mzaa chema, ambaye nikimtaja mke wangu basi anakuwa ana support na wakwe zake wote wawili. Kwa hiyo mama yangu na mama yake wote wanaingia kwenye kwake. Ni wanawake ambao walijielewa, wanajitambua. Hakuna mke mfano kama mke wangu. Mke wangu ni mfano mkubwa sana, kwa sababu ukiona mwanamke vitu vya ndani ya nyumba vinabaki ndani ya nyumba. Mheshimu sana. Mimi hata nikilala njaa hakuna anayejua. Heshima anaonitengenezea huwezi kujua. Wallahi Mungu amweke, ampe uhai mrefu mke wangu, na nitatamani mimi anizike, sio mimi nimzike. Nitatamani mimi anizike kwa sababu naona sitoshi. Nikibaki mimi sitatosha, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aninusuru, kama ataweza kutupa uhai mrefu mimi na mke wangu atupe uhai mrefu. Lakini katokea kwa matakwa yake Mwenyezi Mungu akataka mmoja hapo atangulie, nitaomba nitangulie mimi, kwa sababu nimwache, naona anatosha kumlea mtoto wetu. Anatosha kumlea mtoto wetu. Namba moja ambaye kila mtu anamjua umaridadi wake, anavyojiheshimu, anavyoilea familia yake, anavyomlea wanavyolea watoto wake, HAMISA MOBETTO amekuwa mfano tosha. Umeona serikali sasa hivi corporate, makampuni makubwa yanamtazama. Kampuni kama Coca-Cola ni kampuni kubwa, kwenda haitoi tu tuzo kiholela holela. Ona tuzo waliotoa hii. Mimi mwenyewe umeona nimekuja tu nimekuwa surprised hapo. Kampuni kama Coca-Cola inatoa tuzo ni sio jambo dogo, lakini mbali na hapo, ukiacha hapo, lakini angalia endorsement anazofanya, anaonyesha kabisa ni mwanamke ambaye anajitambua. Lakini ungeniruhusu ni adi la mwisho, napenda kuadi la mwisho kwa sababu ya wanawake wote wanaojituma. Wanawake wote wanaojituma kwa nafasi zao, mama ntilie, wauza karanga, wauza mboga mboga, wauza nini, wote wana thamani kubwa sana na wote ni mashujaa.
Sawa, nikurudishe kidogo hapo nyuma. Umekuwa ukitajwa kwamba kumkingia kifua HAMISA MOBETTO kwa namna moja ama nyingine. Hii imekaaje?
Simkingii kifua. Siku ateleze atanijua. Simkingii kifua, japo mimi ni kaka. Uzuri, unajua uzuri wa Hamisa anasikiliza. Yaani yeye anapenda kumsikiliza mtu. Yeyote, hata wewe ukienda kumshauri atakusikiliza. Sasa ukisema namkingia kifua unakosea. Mimi kama mtu ananisikiliza na naona anafanya jambo zuri, tunamsupport.
Kumesemekana kwamba kuna kauli ambazo unatoa kwamba DIAMOND PLATNUMZ anamuhitaji sana HAMISA. Hii inakuwa na ukweli kiasi gani?
Sheikh, mimi mtu wa KIGOMA. Na KIGOMA tunajua wote tumekulia na migebuka na mikeke na mawese. Nikuangalia mimi usoni najua kitu gani kinakusumbua. Nikimwangalia ndugu yangu mpambanaji, kada mwenzangu wa chama Diamond Ibrahim Rashid Platnumz, hafurukuti, haruki. Ndugu yangu atakwenda kote, haruki roho yake pale.
Kwa nini hiyo?
Sasa unajua katika maisha ukifanikiwa kukutana na mtu ambaye akakuseduce, ukaseducika au akakugusa pahala ambapo hutegemei, huwezi kumsahau. Kama Faiza vile alivyoshindwa kumsahau Mr. Two. Vile vile kwa kuna sehemu ameguswa hawezi kusahau.
Turudi kwa HAMISA, anaonekana vipi ukiwa kama mtu wake wa karibu? HAMISA bado ana chembe chembe za kumhitaji DIAMOND PLATNUMZ kama mzazi mwenzake pia?
Yaani mwanamke huwezi kumwekea guarantee, eh? Unalijua hilo? Mwanamke huwezi kumwekea guarantee, lakini ninavyomuona amefocus. Kwa hiyo huwezi kusema nimwekee guarantee, lakini naona kabisa amefocus na anajua nini anafanya. Kabisa, anajua nini anafanya na amefocus. Kwa hiyo guarantee huwezi kumwekea mtoto wa kike. Unaweza ukalala mtoto wa kike akwambia nje kuna mvua inanyesha, usimwamini. Toka nje kaangalie nje mvua inanyesha kweli?
Kuna tetesi kuwepo kwa kama vile one night stand kati yako wewe na HAMISA za hapa chini chini, hizi tetesi zinakuwa zinatembea, zina ukweli kiasi gani?
Nini sijaelewa, umeongea kizungu sana.
Yaani kuna tetesi kwamba kama vile MWIJAKU kama vile anajiweka anaingia afu anakataa kwa HAMISA. Hizi zimekaa vipi? Kama unakuja afu unakataa, watu hawaelewi kwamba umekuwa close sana na nini, lakini mbali na kumkingia kifua watu wanahisi kwamba kuna kitu kinaendelea between MWIJAKU and HAMISA.
Yaani mimi nitapata laana nikiinua mkono wangu au nikiinua utupu wangu nitapata laana. Yule ni dada, unajua dada? Yaani unachosema, yani hapo ulivyoongea tayari naogopa. Yaani sasa unaambia mtu aonyeshe interest kwa dada yake, ni laana. Na mimi siko tayari kukubali laana. Siko tayari kukubali laana hata siku moja.
Ningependa kidogo turudi kwa ndugu yako wa KIGOMA DIAMOND PLATNUMZ, kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yake, ungeweza kumshauri, ungemshauri kitu gani?
Kwa sasa hivi siwezi kuongea lolote. Jumatatu nitatoa tamko, nitawaambia tunaenda Kenya lini na saa ngapi kufuata mtoto wetu.
Kufuata mtoto.
Siwezi kutoa lolote, nakwambia nitawaambia Jumatatu, nitawaambia saa ngapi na lini tunaenda Kenya kufuata mtoto wetu.
Okay.
Mambo ya Diamond kutokuwa mume na kutokuoa yameongelewa sana. Naomba niongee hili. Mkubwa Fella juzi hapa kamtumia Diamond ujumbe kwamba anahitaji aoe. Unadhani Mkubwa Fella yuko sahihi au kaingilia majukumu ambayo si yake kama meneja?
Hapana. Yani sasa Fella alichokifanya ndio nasema sasa ndio meneja. Yani huu sasa Mkubwa Fella ndio meneja. Analinda brand ya msanii wake. Sasa huu ndio meneja na ninamnyoshia mikono juu. Mkubwa Fella hili alichokifanya ni sahihi. Anatakiwa kupatikana na watu kama Fella ambao wanajua kushauri mtu. I like it 100%. Mwanaume unaweza kutulia ukiwa na mwanamke aslan dunia kote. Mwanaume unaweza kutulia ukiwa na mwanamke tu, vinginevyo hakuna.
Kinachoendelea sasa hivi ni tetesi za Diamond na Diva, huu ugomvi wao ambao unaendelea. Tumeona kuelekea mwanamke, siku ya mwanamke duniani, Diamond katoa 2.5, huyu katoa 3. Hizi drama unazungumziaje kati ya Diamond na Diva? Nikupe tu nafasi hiyo.
Unajua masuala yao haya naomba nisiyaingilie kwa sababu wanajuana. Kwa hiyo naomba mimi nisiyaingilie kabisa.
Vipi kuhusu taarifa hii ya madai ya Diamond kumfungulia kesi Diva ya madai?
Mimi sijui ya vitu vya mtandaoni unaviamini. Mimi naweza nikaandika hapo MWIJAKU kanya amekunywa kweli?
Hapana. Basi sawa. Tarehe 14 ya mwezi wa 3 2020, moja kati ya uzinduzi mkubwa kabisa wa album ya Konde Boy Harmonize. Unazungumziaje kwanza hatua zake na muziki wake kwa ujumla, then turudi kwenye album yake Afro East?
Bwana, unajua watu hawajanielewa tu. Kuna siku niliwahi kumwambia Harmonize, nilimwambia anayumba, nilikuwa nampa hasira. Nilikuwa nampa hasira. Ukitaka msanii afanye vizuri mpe hasira. Ndio maana nilimwambia Harmonize unapotea kwa sababu nilikuwa kuna kitu nilikuwa hajakifanya, sasa amekifanya. Na kuhakikishia leo ni tarehe ngapi? Tarehe 7 au 6?
Leo 6.
Leo 6. Na kwa pia dunia kabla siku 5 hazijaisha, ulimwengu utafahamu Harmonize ni nani. Ulimwengu utamfahamu Harmonize ni nani. Nakwambia kuna kishindo kikubwa kinakuja kwa hii effort yake anayofanya. Kwanza ana timu chache, yeye mwenyewe ana nidhamu, anaheshimu, ana heshima. Yaani kuheshimu na kuwa na heshima ni vitu viwili tofauti. Anaheshimu mtu, afu yeye mwenyewe anajiheshimu. Hiko ni kitu kimoja kikubwa sana. Na ukisikia mtu anajiheshimu maana yake anamheshimu mwanamke. Alafu anaheshimu kile anachokifanya. Miongoni mwa wasanii wataokuja kuushangaza ulimwengu mwishoni mwa 2020, hapa katikati, sio mwishoni, katikati ya 2020 ni Harmonize. Baada ya uzinduzi wa albamu yake kuna jambo kubwa sana, dunia itatoa tamko. Kaa na mimi tuko hai, dunia itatoa tamko. Na sisi wote na viongozi tuko surprise. Angalia sasa hivi, msanii gani mkubwa anayepata connections za serikalini? Ni nani nakuuliza?
Harmonize.
Kwa sababu gani? Anajiheshimu na wanaona ana respect jamii anayoishi. Ukiheshimu jamii unayoishi utapata connection. Huwezi kupata mialiko ya serikalini uje uperform wakati hauheshimu jamii unayoishi nayo, hauheshimu wanawake, hauheshimu watu wanaokuzunguka. Hakuna serikali inaweza kupa nafasi. Serikali inatoa nafasi kwa mtu ambaye anajiheshimu. Ndio maana unaona Harmonize katika sehemu zote, mikutano mikubwa, hadhara kubwa yumo. Kwa sababu gani? Anajua nini cha anafanya, nini anatakiwa asifanye. Anajiheshimu. Huwezi kumkuta Harmonize amekaa amemdhihaki binti. Huwezi kumkuta Harmonize amekaa anaropoka labda jambo baya kwa mwanamke. Huwezi kukuta. Na anaheshimu kazi yake. Hiyo ndio kitu kitachomfanya juu. Na nisikufiche, baada ya muda kidogo litatokea jambo kubwa sana ndani ya siku hizi mbili. Naomba nishukuru, napokea simu napigwa na mamako mdogo.
Thanks for your time bana MWIJAKU. Sawa bana, tuko hapa panaitwa Cardinal Rugambwa Social Hall, na hapa ni ambapo leo inafanyika Mwanamke Shujaa, by the way, ambayo inasimamiwa na Clouds Plus wakishirikiana na Coca-Cola. This is Rick Media, mimi naitwa Kide the Best. Stay with us kwa updates zote. Nyuma ya kamera anaitwa Rick TZ.